Fainali kadhaa zimeshuhudiwa katika siku ya pili ya mchujo wa kitaifa katika riadha, ambapo Alice Aprot alitumia fursa ya kutokuwepo kwa Vivian Cheruiyot na kuibuka na ushindi katika fainali ya mbio za mita 10,000 kwa kina dada.
Watu wana nguvu.
Alice Aprot alikata utepe bila ushindani mkali baada ya muda wa dakika 31 sekunde 40.99. Jacqueline Chepngeno akamaliza sekunde 17.38 nyuma yake. Joyline Jepkosgei alimaliza watatu.
Langu sana ningependa niwe katika ile timu ya Olympic 10 kilometers pamoja na Vivian Cheruiyot na wale wengine. Najua kwamba si mbio rahisi, manake tuko na wanariadha ambao ni hodari.
Katika fainali ya mbio za wanariadha wanne kupokezana kijiti baada ya mita 100 kwa kina dada,
Kule mbele timu ya Eastern, timu ya Eastern wako kule mbele wanaongoza.
idara ya polisi iliibuka na ushindi katika muda wa sekunde 45.71,
Mbele naweza kuona timu ya National Police, timu ya majeshi.
ikifuatwa na idara ya magereza, huku idara ya jeshi ikawa watatu.
Haya, wanakuja pale timu ya majeshi, timu ya National Police Service, timu ya majeshi ya magereza wanakuja sasa. Haya, wanakuja sasa National Police, wanakuja magereza, wanakuja majeshi. National Police, magereza, majeshi, ndio hivyo.
Kwa upande wa wanaume,
Na mashindano hilo limeanza maridadi kabisa. Central kule mbele wanaongoza, Pwani wa
idara ya jeshi ilinyanyua ushindi baada ya muda wa sekunde ya 39.57
Central wanaongoza, Coast wanaongoza. Haya, majeshi, polisi.
na kufuatwa na idara ya polisi, huku Nyanza Kaskazini ikiwa nambari 3.
Haya, itakuwa vipi majeshi, polisi? Haya,
Fainali zaidi katika mashindano hayo zitakuwa Jumamosi hii ambapo mashindano hayo yatafikia kikomo.
itakuwa vipi?
Naibu wa Rais William Ruto anatarajiwa kuwa mgeni wa heshima katika mashindano hayo.
Majeshi KDF.
Brian Tsuma, QTV Michezo.